Majirani!
Baada ya kupita takriban michezo mitatu kwa upande wa Simba Sports Club bila kupata matokeo ya ushindi, leo hii wamerejea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wameondoka na ushindi mnono zaidi wa magoli 4-1. Nipo na shabiki wa Simba kindakindaki kweli kweli, lakini pia mnaweza kusema ni shabiki mwandamizi kwa upande wa timu ya Simba Sports Club. Inapokuwa Simba basi utamuona kwa pembeni, si mwingine ni Aggy Simba. Aggy Simba, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa. Kwanza hongera kwa kupata ushindi kwa siku ya leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, ushindi mnono kwa furaha, hasa kwa John Bocco. Tunafurahi na tunamshukuru Mungu kwa kweli. Ni furaha kubwa kwetu sisi wana Simba na tunaendelea kufurahia Simba yetu ya.
Kwa nini furaha hii imekuja mara baada ya John Bocco kufunga goli lake la kwanza? Na imani ni kitu ambacho wana Simba wengi mlikuwa mnakitarajia ama?
Kwanza John Bocco ni captain wa timu. Pili, John Bocco msimu uliopita alikuwa mfungaji bora. Msimu huu kidogo kwake haukwenda vizuri. Kwa hiyo leo ameweza kupata goli, kwetu sisi ni furaha. Kwa mashabiki zake, kwa mashabiki wa Simba ni furaha kwamba captain wetu leo ameweza kupata goli na ameweza kufunga goli lake la kwanza kwenye msimu huu. Kwa hiyo sisi tunafurahi na kwa kweli imetupa nguvu na tunaendelea kwenda kupambana. Kuna ndugu zetu kesho wanaweza wakapambana, wakateleza, wakiteleza tunafufua mbio za ubingwa. Yeah.
Kesho Yanga anacheza na Tanzania Prison. Mchezo ambao umepita walicheza na hawa ambao mmecheza nao nyinyi, lakini walishindwa kufurukuta, waliambulia suluhu ya bila kufungana. Leo ilikuwa na urahisi kwa kiasi gani kwa namna ambavyo wametazama kwa Simba kupata ushindi wa magoli 4?
Kwanza wanatamani kusema kwamba Ruvu Shooting ni wepesi sana. Wanashinda kusema, wanatamani kusema ni vibonde, lakini wanaogopa wakikumbuka kwamba kilichowakuta Kigoma kidogo wanabaki tu wanasonya. Lakini sisi tumecheza na Ruvu Shooting, timu ambazo sasa hivi timu nyingi zipo kwenye mistari ya mwisho. Ukifanya kosa kwenye mechi moja unashuka chini kabisa. Kwa hiyo Ruvu Shooting na yenyewe ilikuwa katika hali mbaya. So ni timu ambayo inapambana kupata ipate ushindi. Kwa hiyo tumecheza nao, tumewazidi uwezo, tumekuwa na wachezaji wazoefu, tumecheza mpira mkubwa, mpira mzuri. That's why tumeweza kuwafunga. Kwa sisi haitupi shida, sisi kwetu hatuna pressure kubwa kama wao. Wao ndio wana pressure ya kutaka ubingwa, sisi tunacheza tumerelax, ndio maana tunapata ushindi mkubwa kama huu ndani ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi hii tunawa pressurize wao kesho. Hii pressure yetu kubwa kesho itawafanya wao haribu, na naamini kwamba Prison na wao hawako vizuri kwenye ligi yetu, hawako vizuri, wako chini kabisa, na nafikiri na wao pia wanataka wajikwamue kutoka chini kupanda juu, na ili ujikwamue ni kushinda, na kushinda ni kumfunga Yanga kesho. Kwa hiyo na imani kwamba kesho Yanga ataweza akapoteza mechi yake ya kwanza kabisa. Akipoteza basi tukutane mwisho wa msimu.
Mahesabu ya ubingwa bado yapo?
Ya, bado yapo kwa sababu bado mpaka sasa hivi ubingwa hauko wazi, nani tayari ameshakuwa bingwa, bado yapo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho mambo yakiwa mazuri kwa Prison, basi tunarudi tena kwenye mbio za ubingwa na tunauchukua kwa mara ya 5 mfululizo.
Asante sana.
Asante.
Majirani!